Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? RobertAlai mchana wa leo ameweza kufichua kinachomsubiri Ruto kuhusu operesheni za bandari kurejea Mombasa. William Ruto aliapishwa jana kuwa rais baada ya aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta kumkabidhi hatamu za uongozi. Katika hotuba yake ya uzinduzi, aliwasisimua Wakenya wengi kwa kuahidi kutekeleza baadhi ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni. RobertAlai, kiongozi wa wadi ya Kileleshwa aliyechaguliwa na Azimio, anaamini kuwa Ruto atakuwa na ugumu wa kutimiza ahadi moja. Ruto katika hotuba yake aliwaahidi Wakenya kuwa atatoa maagizo kurejea bandari ya Mombasa kwa ajili ya kusafisha bidhaa na masuala mengine yanayohusiana na uendeshaji. Alai hata hivyo anadai kuwa Ruto haitakuwa rahisi kwa sababu angelazimika kulipa deni ambalo nchi inadaiwa Uchina, ambalo linaweza tu kutekelezwa kwa kupunguza sana mishahara ya takriban Wakenya wote walio katika ajira. Nikirejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, RobertAlai alisema hivi: Ruto won't find it easy returning the port operations to Mombasa.
R.
He will have to pay the Chinese debt. How? Unless he takes all our salaries. Mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Kenya ilipoamuru kwamba mizigo yote inayoenda Nairobi lazima isafirishwe kupitia SGR mnamo Machi mwaka wa 2019, ilizua maandamano makubwa miongoni mwa wasafirishaji na wachukuzi ambao walihofia kupoteza chanzo chao kikuu cha mapato. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.